Ni viwanja vya Leaders Club, sehemu ambayo tunafanya ile face off inafanyika kuelekea Dar Boxing Derby. Mabondia kibao watakuwepo, lakini pia Karim Mandonga Mtukazi ana rematch yake dhidi ya Shaban Kaoneka. Ataweza kulipa kisasi, ataendelea kupigwa ili ya trendi ni yeye, tunamwachia yeye pale kwenye ring, lakini sisi tunaendelea na kusherehesha kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya Leaders Club. Na nipo na wadau wa ngumi, mashabiki wa ngumi ambao pia wanamsapoti bwana Karim Mandonga. Huyu anaitwa Shetani wa Yanga. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Kumbuka miaka ile Mandonga tulikuwa tuna njaa, tulipigwa tuna hela, hatukuwa tuna wadhamini, tulikuwa tuna njaa, tuli vizuri. Sasa Karim Mandonga mtu kazi sasa hivi anakula mbuzi, yuko safi, yuko poa. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Nyamonge Sport akijengana na Kaniki, wamepambana, wamempeleka Mandonga China, kaenda kutengeneza ngumi moja inaitwa Kirumbirumbi, imechanganyikana na Mzize Mkandaji. Hiyo ngumi tumeitengeneza kwa ajili ya kuua. Na Mandonga mtu kazi tumemwambia na mikanda mingi usajeruhi. Sasa hivi Mandonga hatutaki ujeruhi, tunataka uwe. Sasa Shabani Kaoneka kitachomkuta ni kifo. Mimi nataka nitoeni taarifa. Nitaka niombe ndugu zake Shabani Kaoneka, marafiki zake wachukue picha mapema, wapige X, wajiandaeni kuzika. Lingine naambieni Waislamu, wakiwa wanazika waga na singizia sio Mungu ndio kaua. Hata sio Mungu tulipui ngumi ya Mandonga mtu kazi ile kirumirumbi inaenda kumzika. Ndio tuko leaders hapa. Wallahi wa billahi. Mkesho yani Kaoneka anakuwa mjane. Mimi nataka nisemeje? Kuna kakaangu mmoja nampenda sana, ni mtukufu, anaga tatizo. Sasa hivi aliachwa na mke wake, anaitwa Sande Aji Manara, anatafuta mke bora muoni. Mke wa Shabani nani? Mke wa Shabani Kaoneka unakuwa mjane. Aji Manara, nendeni ukamstiri. Shabani Kaoneka akipanda ulingoni, raundi ya kwanza ya pili marehemu. Watao kuwa pembeni pale wanaangalia nani? Wanaangalia ngumi. Ikipigwa kirumbirumbi kwenye kichwa, ubongo unafumuka, unaenda kuwarukia wale.
Kuna hii kirumbirumbi inaweza kalipa kisasi kwenye boti ambayo ilipita Mandonga alipigwa. Kwa hiyo hii pengine tukashuhudia akashinda na trendi ikaendelea.
Hii kirumbirumbi hatujaitengeneza kwa ajili ya Shabani Kaoneka tu. Tumeitengeneza kwa ajili ya kitu. Baada ya kirumbirumbi maana yake ni mkono mmoja wa kulia wa Mandonga mtu kazi sasa na mabondia wote wa Kitanzania. Huu ndio inaitwa kirumbirumbi. Bado kuna ngumi nyingine ya kushoto, hiyo inaitwa malaria. Kuna ngumi nyingine Mandonga bado hajaitambulisha.
Hajaizindua.
Bado hiyo inaitwa pumpampa. Zote zinatengenezwa na Nyamonge nani mzamini. Sasa nataka niwaambieni mabondia wowote Tanzania, Mandonga mtu kazi juzi alikimbia na bodaboda spidi 200, Mandonga kaipita. Mandonga mtu kazi anafanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Mguu wa Pacome Zouzoua ile nondo ndio unaotekwa ule mguu wa Pacome Zouzoua anaufanyia gadi, kaipata kirumbirumbi. Sasa sisi sio kisasi. Narudieni tena, Mandonga mtu kazi wa Tanzania tumekutuma kuua, sio kujeruhi. Mikanda unayo, tushaua sana.
Bwana Shetani, mimi nataka niambie hii kirumbirumbi imetokea wapi?
Kirumbirumbi maana yake ni mabondia wote wa Tanzania mikono yao ndio unapatikana mmoja, mkono mmoja unaitwa kirumbirumbi. Hiyo ni kirumbirumbi, ana ngumi zaidi ya 30.
Hii hajatoka nayo China.
Hiyo China kaenda kujani kuwekewa nani vyuma kwenye mkono. Kwa hiyo sasa Nyamonge na Kaniki ndio wametoa hela zaidi ya bilioni 3.
Kwa ajili ya ngumi ya kirumbirumbi.
Mandonga kashinda kule China, katafuna mbuzi mzima akiwa mbichi. Sasa nataka nikwambie, mke wa Shabani Kaoneka unaenda kuwa mjane. Mke wa Shabani Kaoneka, andamaneni, mumeo usipande ulingoni, anaenda kufa. Mandonga kajipanga, Mandonga nakula kashiba. Ndani ya mwili mwa Mandonga hakuna bangi, hakuna gongo, anakula chakula na shiba, yuko vizuri, songo dozembe.
Afya safi.
Kali Mandonga mtu kasi, hii kirumbirumbi anaenda kuua wadudu wa kaburini. Shabani Kaoneka wanamwomba Mungu apate riziki, wanaendeni kukutafuna. Tuko leaders. Kesho tarehe 26 Azam TV, kitacho kukuta ni kifo.
Bwana huyo ni Shetani wa Yanga, lakini kuna shabiki mwingine ambaye amekuja pia kumsapoti Karim Mandonga. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Kidali.
Ndio.
Wengi wanapenda kuniita Kidali Pambe.
Kidali Pambe, pengine kuna namna ya mazoezi pia huwa unamshauri Karim Mandonga.
Lazima nimshauri kwa sababu ni ndugu yangu wa karibu. Kwa hiyo nikasema kwamba la leo pia aliwepo katika ile pambano ili katika kupima kwake uzito ili na yeye kidogo na yeye afarijike. Kwa hiyo mimi mwenyewe vile vile nikasema kwamba siwezi kukosa katika hilo jambo kwa sababu mimi namshauri mambo mengi sana. Sasa hivi hiyo kirumbirumbi anaosema bwana mkubwa hiyo kwa kweli kesho ndio inaenda kutambulishwa rasmi. Yaani hiyo kesho ndugu yangu atafuna, yani atafuna mzima mzima wewe bwana yule.
Bwana Kidali huyo anaitwa Kidali bwana, lakini mimi nataka nijue kwanza. Hiki Kidali Karim Mandonga hajawahi kutaka hata sparring kidogo, maana ni mtu ambaye huwa ana ile nani mentally sana. Hajawahi kutaka sparring.
Hapana, wewe Karim Mandonga Ukimwangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kabisa yule mtu kwanza ni mtu kwanza ana ngumi moja nzito yule. Yule jamaa ana ngumi nzito. Mimi pamoja na ukidai wangu lakini naangalia naangalia ngambia wewe mjomba wewe tulia kwanza. Yaani huko sigusi.
Kwa Mandonga kwa kidali chako, lakini kwa Mandonga una surrender.
Mimi na surrender. Isipokuwa tu mimi napendaga tu nimburudishe yeye tu wakati anapopigaga basi anapopiganaga mimi namburudisha na tarumbeta langu yani. Yaani na kwa alamu starehe yani. Na kesho ile Shabani Kaoneka tukimaliza ile pambano letu tunamtungia ile nyimbo ile ya Bwana Mbosso ile.
Viola.
Ila Viola ile. Lazima kesho tumpigie kesho. Kesho tumpigie.
Bwana, hebu icheze kidogo. Hebu onyeshe mfano kidogo. Viola hiyo inachezwa na bwana Shetani hapa kuelekea. Bwana Shetani wa Yanga anatisha sana. Jamani ya Viola.
Hiyo bwana kesho Kaoneka
Kwa hiyo hii ni baada ya ushindi, baada ya ushindi
Yaani hiyo inakuwa kama vile Simba alivyoimbiwa na Yanga ile Aviola. Sasa kesho ndio Kaoneka anavyoimbiwa kesho. Tuna dea letu mwezi tunamtaka tumvisha afu kesho ndio alivaa yeye baada leo nini yani.
Bwana Shetani, hebu waambie hii ya Viola inapigwa baada ya ushindi. Pengine mashabiki wa Mandonga mnakutana maeneo gani au hili vibe limeishia wapi?
Bado bosi yatuambia ni wapi, lakini bado sio Aviola tu. Tumekuwa na ng'ombe. Ng'ombe wa kiume mbichi, ni mkubwa na kichwa kikubwa.
Ameandaliwa ng'ombe.
Ameandaliwa ng'ombe. Yaani tunakula nyama kama Yanga anachokifanya. Yanga kishampiga koro anakula ngamia. Sasa huyu Nyamonge na nani Kaniki wametuandalia ng'ombe. Alafu lingine mimi nataka tu niwe mkweli. Mimi bwana mimi naongea ukweli bana. Huyu manager wa Mandonga kama amekuwa anatudanganya atakuwa ameenda China, ameenda kutengeneza cyborg linajifanya Mandonga. Tangu nikae na Mandonga sijaona anakula, sijaona anatoka jasho.
Hujawahi
Dude juzi, unajua Mandonga anafanyaje? Anatafuta kokoto, anaziweka kwenye meno, anazitafuna kwa ajili ya kutengeneza hizi tai. Sasa ndio maana nasemaje, huyu Mandonga atakuwa ni vyuma.
Kwa hiyo hata akipigwa hapa kati bado haiwezi kuingia.
Nakwambia huyu jamaa juzi juzi barabarani skeni imempitia juu hata hajafanya paa. Hii itakuwa ni vyuma vitupu. Nataka nisemeje? Inabidi akapimwa angalie itakuwa ni vyuma au ni binadamu. Shabani Kaoneka, narudia tena. Shabani Kaoneka, wadudu wa kaburini wanaenda kukutafuna. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tunakuimbia, huyu nakufa. Huyu mtu anapotea, mtoto mdogo maskini hata jazaa. Anaenda ulingoni, unaenda kufa. Huyu ndio Kali Mandonga mtu kazi.
Shabani Kaoneka ajiandae.
Tumejipanga kuua sisi.
Watu wamejiandaa.
Narudiani tena. Mandonga hatutaki ujeruhi wala mikanda tunayo, tunataka kifo, tunataka kuua.
Watu wanataka kuua.
Shabani Kaoneka anaenda kufa ulingoni.
Bwana Kaoneka ajiandae. Shetani wa Yanga anasema wao wameahidi kifo, sio tena. Hii inaenda kama ile ya nani watu walimuimbia Muhammad Ali, kama unamfahamu vizuri. Mashabiki walishawahi kuimba pale ulingoni kwamba uwa maliza maliza.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo hii pengine inaenda kutokea kwa Shabani Kaoneka.
Hiyo sio inatokea, watu tushaangalia kabisa kwamba hii kirumbirumbi, unajua kirumbirumbi, narudiani tena, naomba nisikilize vizuri. Mkono mmoja wa Mandonga mtu kazi ni sawa sana mabondia wote wa Tanzania, akiwemo na Mwankinyo, sijui nani wengine siwataji. Narudiani tena, Mandonga mtu kazi anachukua glory anaweka huku, anazitafuna. Juzi Mandonga tumempeleka Serengeti, kachukua katoto kachui kakimbia, chui kamkimbia jamkamata. Huyu ni mtu, ni robot.
Amekimbia na chui.
Lina mbio, duda linakula. Mtu anakula mbuzi mzima.
Jamani, zaidi ya simba.
Na kuambia hivi, Nyamonge mdhamini wa walemavu support. Yeye ndo ametoa hela. Mandonga kaenda China kuitengeneza kirumbirumbi. Mkono unaingia kwenye moto.
Na anakula ng'ombe mzima.
Sio mmoja, anakula mpaka mapembe. Huyo sio mtu, ni roboti. Mandonga mtu kazi, yuko safi. Sasa tumejipanga kwa ajili ya kuua. Sasa Mandonga mtu kazi atampika Shabani Kaoneka na serikali yasingilie. Na naweka hadi kama Mandonga mtu kazi, kama Shabani Kaoneka. Kwa kwanza nimesahau kuna kitu kimoja. Mandonga mtu kazi ana mikwepo yake, anakwepa ngumi. Shabani Kaoneka ile mikwepo inaitwa chenga za Pacome Zouzoua. Zilikuwa zinaangaliwa.
Hebu onyesha kwanza anavyofanya.
Narudieni tena. Mandonga mtu kazi ana mikwepo yake anayoikwepa.
Ambayo inaitwa
Aliangalia chenga za Pacome Zouzoua. Alivyoziangalia na akaiga. Shabani Kaoneka pale atakuwa anakwepa zinaingia hewani. Akikwepa kirumbi anakuja kukutana na malaria mkandaji.
anakutana na jabu.
Kuna ngumi nyingine inaitwa mzize mkandaji. Mungu wangu, Mungu wangu, Shabani Kaoneka wewe unaenda kufa.
Hiyo ndio balaa.
Shabani Kaoneka, tubu dhambi zako mapema leo. 20 na tarehe 27 Waislamu wanaenda kumzika.
Mapema sana.
Kama ni Mkristo wanaimbaje nyimbo ya Kikristo? Wanaimbaje wa Kristo?
Wanaimba parapanda.
Parapanda Itali. Waislamu wanaimbaje? La ilaha illa Allah. Shabani Kaoneka. Narudieni tena. Haji Manara, Una mke umeachwa na Zairiza, jipange kwenda kumuua mke wa Shabani Kaoneka. Mandonga mtu kazi amejipanga kuua, yaani kirumbilumbi akitoa kwenye tumbo atapuki, anatapika damu.
Anaenda kumaliza, anabaki mjane.
Sisi tumeshamaliza.
E bwana, ni shetani wa Yanga ambaye anachagiza kuelekea pambano ambalo ni rematch pia kati ya Karim Mandonga dhidi ya Shabani Kaoneka ambalo litafanyika kesho hapa Leaders Club.
Sijatoa hadi.
Unaweza kutufuatilia kupitia T Media pale YouTube, lakini pia Instagram kama tmedia 1. Taarifa zote za kimichezo utazipata hapo. Mimi ni Aweso Zingo.